Fungua kitabu chako cha Luka, Biblia yako. Najua wakati mwingine tunapokuaga nyumbani hatusomagi Biblia. Kwa hiyo ni vizuri basi leo ifunguliwe. Usije imefunga alafu ukarudi nayo hivyo hivyo imefunga. Fungua. Fungua hata kama hujasoma wiki nzima, mwezi mzima Biblia, fungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika kwenye kitabu cha Luka, ni katika vitabu vya Agano Jipya. Kitabu cha Luka. Wote wamefika jamani? Amina. Ukiona ndugu yako bado anatafuta unamsaidia. Atafute. Asante sana. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Tafadhali naomba unisomee.
Luka 17 mstari wa kwanza na wa pili unasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hao.
Amina. Asante sana. Mstari wa kwanza tuna wa pili. Hebu niseme haya ni mafundisho Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi. Katika ule mstari wa kwanza amesoma akasema, akawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja. Ni Yesu anawafundisha. Yesu alikuwa ni mwalimu, alikuwa akifundisha. Na kati ya mafundisho ya ajabu na mazuri ukitaka kuyasoma, wewe fuata yale ambayo Yesu amefundisha. Sisemi kwamba yale mengine ni mabaya, lakini yale alifundisha mambo makubwa na ya muhimu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, alikuwa ameketi na wanafunzi, hakukuwa na makutano. Anawaambia tu makwazo hayana budi kuja. Anamaanisha nini? Makwazo hayana budi kuja, yatakuja tu. Hayakwepeki, hayaepukiki. Hayo yapo, yanakuja. Yaani wakati wote wewe tarajia kwamba yatakuja, yatatokea. Si kitu ambacho unaweza kukiepuka au si kitu ambacho unaweza kukikwepa. Unaweza kukaa katika hali ya upole sana, ukawa mpole kweli, lakini bado yakakufuata. Unaweza ukasema sasa nitakaa hapa madhabahuni, sitatoka, yaani sitaondoka hapa mahali patakatifu, lakini anaweza kukufuata pia. Unaweza ukasema najificha kule ndani ya nyumba yangu, sitoki nje, sitazungumza na mtu, mimi peke yangu peke yangu, lakini hata huko huko ndani yanaweza kukufuata. Unajua, ngoja nikwambie, makazo yanaweza kuletwa na yoyote. Yanaweza kaletwa na ndugu, yanaweza kaletwa na mke, yanaweza kaletwa na mume, yanaweza kaletwa na jirani, yanaweza kuletwa na mpendwa, yanaweza kuletwa na mtu yeyote, yanatokea popote. Bwana asifiwe sana. Makwazo hayana budi kuja. Lakini ngoja nikwambie kitu, fahamu hivi. Tatizo sio kwazo, ni jinsi gani unavyolipokea. Tatizo sio lile kwazo, jinsi gani unalipokea. Linapokuja, jinsi gani umelipokea. Linapotokea, jinsi gani umelipokea. Je, umelipokea kwa maki? Je, umelipokea kwa kelele? Je, umepokea kwa kununa? Je, umepokea ni namna gani? React inayotokea umelipokeaje? Hiyo ndiyo ya muhimu sana. Na unajua ukisoma kwenye Biblia, Mungu hakunyimi kukwazika. Anasema hivi, kwazika lakini jua lisichwe na uchungu wenu bado ungalimo mioyoni mwenu. Yaani kama umekwazika asubuhi, ndugu yangu, ikifika mchana saa 6, yani hiyo jambo liwe limekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo makwazo hayana budi kuja, yanaweza kuja tu yakatokea popote. Tena ngoja nikwambie kitu, kadiri mnavyokuwa karibu na rafiki na ndugu na nani, ndivyo vile vitu vinavyotokea kwa haraka na kwa upesi zaidi. Lakini namna gani sisi tunapopokea, ni vizuri ufahamu namna hiyo. Lakini ngoja nikwambie kitu, makwazo ni roho au silaha ambayo shetani ameamua au amechagua kuitumia katika nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho shetani ataitumia silaha hiyo, atatumia makwazo. Kwa hiyo unapoona makwazo usisahau, hiyo ni dalili ya nyakati za mwisho. Hebu tuangalie katika Mathayo sura ya 24 tafadhali. Twende pale Mathayo sura ya 24, alafu utasoma mstari wa 3, utaacha, utakwenda kuruka usome mstari wa 10 na 12. Hebu tuangalie pale sura ya 24 katika kitabu cha Mathayo. Tafadhali naomba tufanye haraka. Mstari wa 3 alafu utaruka some wa 10 na 12.
Tasoma mstari wa 3 unasema, Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mstari ule wa 10 na wa 10.
Mstari wa 10.
Ndipo wengi watakapokuja nao watasalitiana kwa ajili ya jina langu.
Rudia tena, rudia tena.
Ndipo wengi watakapokuja, watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Yeah.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Mpaka 11.
Mpaka 12, twende.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katika mstari wa 3 tunaona wanafunzi wanamfuata Yesu, wanamuuliza dalili ya kurudi kwako na ya siku za mwisho. Walikuwa wanatafuta dalili. Sasa tutajuaje kwamba huu ndio mwisho? Tutajuaje kwamba sasa ndio mwisho, Yesu unakuja? Tutafahamuje? Ni swali muhimu sana ambalo hata mimi ningelipenda kulijua kama ningelikuwepo pamoja nao. Ningependa kulijua. Ni swali makini. Na Yesu anatoa dalili ya kurudi kwake. Anasema ndipo wengi watakapojikwaa. Anatumia neno jikwaa, lakini unaposoma katika tafsiri ya neno au tafsiri ya katika agano, tafsiri ya Biblia katika maandiko inaonyesha wengi watakwazika. Ili neno kujikwaa linaonyesha wengi watakwazika. Lisome vizuri utalielewa na kutafuta katika tafsiri mbalimbali. Ningelikuwa nimekuja na Biblia yangu ya neno tungelisoma, ungeliona ni wengi watakwazika. Hiyo ni dalili. Anasema na kusalitiana, na upendo wa watu utapoa. Watasalitiana na kuchukiana na upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachozungumzia ni nini? Anazungumzia makwazo kama dalili. Makwazo na kuchukiana na kusalitiana kama dalili ya kuja kwake. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, katika siku za leo kuna visa tele vya watu wanaosalitiana. Kuna visa tele vya watu wanaochukiana. Kuna visa vya namna hiyo vingi vinavyoendelea. Unapoona hivyo unapaswa kutambua kwamba hii ni dalili ya kuja kwa Yesu, ni dalili ya nyakati za mwisho. Kwa maana shetani anaitumia silaha hiyo ili kuwatega na kuwakamata wengi, na hasa walio wa Kristo. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nikwambie, lazima ufahamu kwamba makwazo ni ajabu, huwa yanamuua mtu ndani taratibu, yanamshughulikia mtu ndani. Mtu anapokwazika anashughulikiwa ndani, yaani ndani analiwa taratibu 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 mpaka anakuta anaanguka. Na utajuaje kwamba mtu anamalizika taratibu? Utaona yale mambo ambayo alipaswa kuyafanya hayafanyi. Akishakwazika, hata ukimwambia omba haombi. Akishakwazika, ukimwambia abudu hawezi kuabudu, kwa sababu lile jambo limemkamata, linamuumiza, linamla ndani kwa ndani. Mtu akikwazika, ukimwambia huduma hawezi kufanya. Kwa sababu nini? Inamla ndani, inamharibu. Na unakuta mwisho yote mtu anaweza akaacha hata imani, lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kwazo. Na ikawa yani hiyo ndio sababu ya kuacha wokovu, kuacha Mungu, anaondoka kabisa katika imani kwa sababu ya nini? Ya makwazo. Ni yani inaleta kifo kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika lile andiko tumeona Biblia inasema na manabii wengi watatokea. Unaweza kujiuliza kwa nini limeunganishwa pale katika andiko lile? Kwa nini limeunganishwa? Anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Ngoja nikwambie, mtu anapokwazika adui anaelewa. Atamwandalia mtu, atamwandalia nabii wa uongo atakayemtia moyo katika hali yake. Hatamwambia kutoka katika kile kitu kilichomkamata, hapana. Atamwambia yale ambayo angependa kuyasikia, akimfurahisha na kumwambia usijali juu ya yale. Lakini anakusudi gani? Anakusudi uendelee kubaki na jambo hilo hilo ili uwe umekamatwa, uwe mateka wa adui. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unapokwazika tayari umekwisha kutekwa, tayari umekwisha kukamatwa, tayari umekwisha kushikwa na adui. Na kazi ya nabii wa uongo, yeye atakutia moyo ili usije ukatoka kwenye mikono ya adui. Atakwambia usijali. Mbona Mungu mwaminifu atakutafutia na maandiko ya kukufariji, atakufuatia na maandiko ya kutia moyo. Hata kwambia tengeneza, hapana. Atakutia moyo, atakufariji, atakwambia huna shida, atakwambia wewe ni wa maana, atakutia moyo katika mambo yote ili uendelee kubaki na ile hali. Lakini uhalisia unakuwa tayari umeshakamatwa. Mwambie jirani yako, wewe umekwazika. Yaani kama umekwazika tayari ushakamatwa, wewe ni mateka wa adui. Bwana asifiwe pale nyuma. Mbona mmenyamaza? Bwana asifiwe pale nyuma. Hata kama umekwazika sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishakwazika ukakubali kuingiza kwazo, tayari umekamatwa. Wewe ni mateka. Lazima ufahamu hivyo. Wewe tayari ni mateka. Sio mimi ninazungumza. Tutasoma maandiko na utaelewa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hebu nizungumze kitu fulani katika ule mstari wa pili. Hebu nisome kwanza mstari wa pili unasema, ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini. Ule mstari wa pili unazungumza, ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini. Anamzungumzia nani? Yule ambaye aliambiwa ole wake ayaletaye hayo makwazo. Kwa hiyo Yesu anatangaza hukumu ya mtu asababishaye makwazo. Katika mstari wa 18 katika Mathayo 18 mstari wa 7 inasema, ole wake aletaye jambo la kukosesha. Ole wake aletaye jambo la kukosesha. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unapoona mtu ni rahisi kumkosesha mwingine, ni rahisi kumuumiza mwingine, alisi ana mlango ulio wazi wa kutumiwa na adui. Sijui kama mnanielewa. Ukiona mtu ni rahisi kumkosesha mwingine, ni rahisi kumkwaza mwingine, yani tayari anao mlango ulio wazi ambao adui anaweza kuingia akamtumia. Kwa sababu shetani haji kama hivi na mapembe na nini, hutumia mtu kumfuata mtu. Sijui kama unanielewa. Shetani hutumia mtu anapotaka kumshughulikia mtu. Kwa hiyo wewe ambaye wakati mwingine ni rahisi unatumika, unaweza kumuumiza yule, unaweza kumuumiza yule, unayo njia iliyo wazi. Kuna mlango umeachilia ambao adui ana uwezo wa kukutumia vizuri ili kuwafanya watu kuwa mateka wa adui. Ndio maana Yesu akasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini. Hebu ngoja nikwambie, akusema atupwe tu baharini, jiwe lifungwe shingoni mwake atupwe baharini. Na nafikiri aliona kama nikisema atupwe baharini, yeye tu kama vile alivyo, upo uwezekano bahari ingemsaidia ikamtupa ufukweni, kwa sababu bahari ina tabia ya kujisafisha. Bahari ukitupa uchafu yenyewe itapita, mawimbi yatapita, itakutupa nje. Hata kama ni mtu amefia kwenye baharini, unasikia akaokotwa ufukweni. Kwa nini? Kwa sababu bahari inajisafisha. Sasa akaona Yesu akaona hapana, nikimwambia atupwe tu hivi hivi, inawezekana hiyo bahari ikamsaidia ikamtupa ufukweni. Sasa huyu mtu afungiwe jiwe, jiwe kubwa la kusagia, lilikuwa jiwe zito. Kwa hiyo afungiwe shingoni, atupwe baharini. Maana anajua lile jiwe litakufanya, litakuvuta chini, litakupeleka mpaka kule chini, yaani utafia huko, hutaonekana tena. Bwana atusaidie sana. Yaani hiyo ni kuonyesha kwamba ni jambo la kuchukiza kwa sababu ya kile mtu anachofanya. Ameacha mlango wazi na anawezekana akaleta uharibifu. Kwa hiyo ingefaa asiwepo. Bwana atusaidie sana. Nazungumza na wakwazaji. Hebu niseme hivi, kuliko kuingia katika hukumu hiyo ni mara 10 kutengeneza. Sijui kama unanielewa. Ni mara 10 kufanya nini? Wale kule nyuma anasema mara 10 kufanya nini? Mara 10 kutengeneza. Kwa sababu adhabu inayotolewa kwa mkwazaji ni ngumu, ni mbaya, yenye kuumiza. Upasi kumkwaza mtu, upasi kumuumiza mtu. Unapomkwaza mtu unamfanya kuwa mateka wa adui, unamrahisishia shetani kukamata maisha yake na kuongoza maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri wewe kama mtu wa Mungu, unapojua kwamba nimemuumiza mtu, usinyamaze, jitahidi kutengeneza, jitahidi kuweka mambo sawa, jitahidi kumsaidia ili moyo wake urejelee tena na kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usinyamaze tu ukasema yeye shauri lake, kama anaumia anaumia yeye, mimi niko okay, niko vizuri. Sawa, utakuwa okay sasa hivi, lakini mwisho ni nini kinachofuata? Ni hukumu, kwa kuharibu moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni wa thamani, ndugu yangu. Moyo wa mtu ni wa maana. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hiyo usijaribu kumuumiza, usijaribu kumpoteza, usijaribu kucheza na moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa jamani? Mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Usimuumize mtu, ikiwa ni ndani ya nyumba, ikiwa ni marafiki, ikiwa ni ndani ya kanisa, tafadhali usimuumize mtu. Moyo wa mtu ni wa thamani, huyo mtu ni wa thamani. Lakini hebu nizungumze jambo hili. Nizungumze na wale waliokwazwa. Wote tumeshapitia katika kukwazwa. Wote tumeshapitiwa katika kuumizwa. Lazima ufahamu jambo moja kubwa. Ufahamu adui yako ni nani. Ufahamu adui yako sio huyo mtu aliyefanya kwazo hilo. Huyo sio adui. Huyo sio adui. Adui yako ni shetani. Shetani ndio anayemtumia huyo mtu kuleta kile anacholeta kwako. Shetani ndio anamtumia huyo mtu kusema anachosema kwako. Shetani ndio anamtumia huyo mtu kuleta uharibifu wa moyo wako. Ni shetani. Kwa hiyo usifanye vita na mtu. Ukifanya vita na mtu utakuwa umepoteza shindano. Wewe unapaswa kufanya vita na shetani ambaye anamtumia huyo mtu kuleta hayo anayoleta kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukigeuka ukamfanya ndugu yako, ukamfanya yule rafiki yako, ukafanya mume wako au mke wako kuwa adui yako, hapo ndio umemrahisishia kazi shetani, anafurahi zaidi. Lakini ni vizuri uone kwamba shetani anamtumia ili kuleta mabaya kwako. Kwa hiyo usimtazame ndugu yako kama adui yako. Usimtazame mshirika kama adui yako. Usimtazame ndugu yako kama adui yako. Adui yetu ni mmoja, ni shetani. Lazima ufahamu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, adui yetu ni nani? Watu wa Mungu, adui yetu ni nani? Kwa hiyo mtazame shetani kama adui yako. Yeye ndo anamtumia huyo. Wewe ukiona mtu anakuja na makelele, anatukana, anakutukana, anakuambia maneno mabaya, anakusengenya, anakusengenya, wewe jua kuna namna shetani amemwingia. Sasa anatenda kazi kwa kutumikishwa na adui. Hicho ndicho anachofanya. Bwana tusaidie sana. Lakini hebu nizungumze jambo la muhimu sana. Jambo la pili, kwa sababu nataka tushughulikie hiyo. Wakati mwingine makwazo yamebeba kusudi la Mungu. Yamebeba kusudi fulani la Mungu. Nizungumze kwa utaratibu sana. Wakati mwingine anakuja kwa kutufunza. Wakati mwingine yanakuja kwa kutuelekeza kitu fulani. Kuna wakati kama hujapitia hayo hutaelewa sana. Kuna wakati kabla hujapitia hayo hutapata ufahamu mzuri. Kwa hiyo yanapotokea yanatusaidia kufahamu, kuelewa mambo mengi, kupata akili na elimu fulani. Hebu ngoja nikwambie kitu fulani ninapozungumzia kuhusu majaribu, wakati mwingine yamebeba kusudi la Mungu. Jaribu kufikiri kwa habari ya Danieli. Biblia inatuambia alitupwa katika tundu la simba. Lakini ukweli, kama ni msomaji wa Biblia ukifuatilia, sidhani kama huyu bwana alitupwa tu bila kosa lolote. Kulikuwa na kitu kilifanyika, lakini halikuwa kosa halisi. Alichotakiwa asiabudu Mungu, waabudu miungu, wamwabudu mfalme. Hicho ndicho kilichotakiwa. Lakini yeye akaendelea kuabudu na kuabudu na kuabudu. Na unajua inawezekana alijua kabisa kwa kufanya hivi, iwapo nitahukumiwa, yuko Mungu atakayenitetea. Na ninafikiri zaidi alikuwa anaomba kwamba nisije nikaingizwa kwenye tundu la simba, kwamba Mungu nisaidie nisije nikaingia kule, Mungu nisaidie nisije nikatupwa huko. Lakini Mungu hakufanya chochote, alinyamaza, akaacha aingie kwanza. Alipoingia yeye Mungu alishughulika na simba, lakini uhalisia hakumponya kuto kuingia, alimwacha aingie. Na ngoja nikwambie, kile inawezekana mwanzo wakati akienda kutupwa, moyoni mwake anasema, Mungu, hivi mbona kunitetee jamani? Hivi na kukuabudu na kukusema wewe ni mkuu na nini na nini, unaniachaje naingia? Lakini alipoingia ndipo alipoona muujiza kwamba Mungu akafunga wale simba makwano na hawakumzuru.
Hebu ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Baada ya jambo lile, watu wengi walimrudia Mungu, walimwamini Kristo, na ukawa ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuja kwa makusudi. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila jaribu au sio kila kwazo ulitazame kwa jicho baya. Kuna mengine yanakuja kwa kusudi ili kutufundisha, ili kutuelekeza, ili kutuweka katika njia fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini hebu nizungumze jambo lingine la tatu la muhimu sana. Pia lazima uelewe, makwazo hufanya moyo wa mtu kuwa mgumu. Makwazo, mtu anapokukwaza ukaliweka moyoni, ukalihifadhi, ukabeba, kabeba, kabeba, huwa ina tabia ya kutengeneza moyo wa mtu unakuwa mgumu. Na unapokuwa mgumu, yani huwezi kusikia sauti ya Mungu, huwezi kulisikia neno, hata kama lingelihubiriwa namna gani hutasikia, kwa sababu moyo umekuwa mgumu na umetengenezwa hivyo na makwazo. Farao, Biblia inatuambia alikuwa na moyo mgumu. Unajua hata Musa alipokwenda akimwambia ujumbe Mungu amempa kwamba watu wanapaswa kutoka, hakusikiliza. Aliona kama ni hadithi, aliona kama ni maneno ya Musa, hakuweza kupokea, kujua kwamba kuna namna Mungu anazungumza. Hapana. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia moyo wake ulikuwa mgumu. Moyo ulikuwa mgumu. Moyo unapokuwa mgumu huwezi kupokea. Hata kama Mungu akasema na wewe hutasikia, kwa sababu ya moyo kuwa mgumu. Unaona kitu shetani anachotengeneza? Unapohifadhi hilo unafanya moyo kuwa mgumu. Unaposhikilia hilo kwazo unafanya moyo wako kuwa mgumu. Na Mungu anashindwa namna gani atakapokuhudumia. Hebu angalia, mimi najaribu kujiuliza, Farao anaona mpaka na miujiza. Musa anafanya muujiza, anafanya sijui nyoka, mara anafanya sijui mavumbi ya chawa, mara anafanya kile, anafanya kile. Na hayo yote aliona, yote aliona, yote aliona, lakini hayakubadilisha moyo wake. Hebu angalia hiyo. Kwa hiyo mtu aliyekwaza, hata muujiza ufanyike, haubadilishi moyo wake. Haubadilishi moyo wake. Unaona vile ilivyo mbaya? Unapohifadhi kwazo, hata muujiza ufanyike, hautaweza kusema hakika huyu ni Mungu. Hapana. Hautaweza kumshukuru Mungu. Hapana, kwa sababu kuna uharibifu ndani ya moyo. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikwazike, usijaribu kutunza hicho kitu, kwa sababu kinakuharibu mwenyewe. Unapokitunza kinakuumiza mwenyewe, ni silaha itakao kuharibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri ushughulikie ili uweze kusikia kile Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze jambo hili. Unaposoma katika Ezekieli, hebu moja nisomee Ezekieli 36 mstari wa 26 mpaka 27. Hebu nisomee Ezekieli 36, 26 mpaka 27. 26 mpaka 27. Kitabu cha Ezekieli.
Nitarudia. Anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Amen, asante sana. Nimesoma ile andiko kwa nini? Kwa sababu inaonyesha vile ambavyo moyo unapokuwa mgumu kama jiwe, unafanya mtu asiweze kushika sheria ya Mungu wala kuenenda katika njia ya Mungu, hutaweza. Lakini ni mpaka pale ambapo moyo huu unabadilishwa, anapewa mtu moyo wa nyama, ndipo atakavyoweza kuishika sheria ya Mungu na kuishi katika njia yake, na Roho Mtakatifu anakuja na kukaa ndani yake. Hebu ngoja nikwambie kitu fulani. Mara zote mtu anapokuwa na moyo mgumu, Hata tunapokuwa katika ibada ni ngumu sana kuabudu. Wengine watafurika, Roho Mtakatifu atakuja atawahudumia, lakini atakuwa vile vile. Ulishawahi kuonaga jiwe likiwekwa kwenye maji, limekaa mtoni miaka yote, lipasue ndani bado ni ligumu na bado utakuta ni kavu, yaani hakuna hata moja maji yaliyoingia ndani ya ile jiwe, hakuna, hakuna. Kwa nini? Ugumu wake, hata kama litakaa katikati ya maji. Na ndivyo ambavyo muamini ambaye yuko katikati ya kanisa, Roho Mtakatifu anaweza akafurika, lakini moyo wake utabaki vile vile. Kwa sababu ya nini? Kwazo linapoingia ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kuambia nini? Usiruhusu kwazo linaharibu moyo. Usiruhusu kwazo linaharibu moyo, linafanya moyo wako kuwa mgumu kiasi kwamba linakuziba hata huwezi kusikia neno la Mungu. Utakaa katikati ya watu wa Mungu, ni kweli watafurika, ni kweli watajazwa nguvu ya Mungu, ni kweli watanena kwa lugha, lakini utabaki vile vile ulivyokuja. Utaingia na kutoka. Yaani kama jiwe tu linavyokaa mtoni. Samahani kwa kusema hivyo, lakini kama jiwe tu linavyokaa mtoni, litapigwa na maji, yatapita maji mengi, yatakuja na mafuriko, yatakuja ya kila namna, lakini litakuwa vile vile. Mwambie jirani yako, ni vizuri kushughulikia kwazo. Ni vizuri kushughulikia kwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache likakaa ndani ya moyo wako. Hebu nizungumze tena jambo lingine. Jambo la nne, makwazo yana kawaida ya kufungua mlango wa adui kuleta mabaya katika maisha ya mtu. Makwazo yana uwezo sana wa kufungua mlango wa adui kuleta makwazo juu ya maisha ya mtu, kuleta mabaya. Una uwezo wa kuleta magonjwa, unaweza kuleta matatizo, inaweza kuleta changamoto, inaweza kuleta uvamizi, na kila mambo yote mabaya yanaweza akampata mtu, lakini pale anapoachilia kwazo katika moyo wake. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, katika kuhudumia kwangu nimehudumia watu wengi, hasa wale ninaowaombea. Unapofuatilia sana utakuja kugundua kwamba waliingia katika hiyo changamoto pale walipopokea kwazo kutoka kwa mtu, pale alipoumizwa na ndugu akalishika moyoni mwake, hapo anaanza kuvamiwa. Ndio unaanza kuona anaanza kulipuka mapepo, ndio unaanza kuona anaanza kushikwa magonjwa, ndio unaanza kuona anaanza kuumwa, ndio unaanza kuona machangamoto yanamfuata, ndio unaanza kuona vitu vinamkataa, ndio unaanza kuona hapo. Lakini ni pale tu alipofungua mlango wa kwazo akaachia likaingia ndani ya moyo wake. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unapolishikilia linakutesa mwenyewe, linakuumiza mwenyewe, linakuletea matatizo mwenyewe, unabaki katika tabu, lakini kwa sababu ya kile ulichokishikilia. Siku utakapoweza kukitoa katika moyo wako, ndio siku unapopona. Yaani uhitaji hata maombi mengi, utakapoweza kushughulikia likatoka lile kwazo katika moyo wako, ndio siku umenyanyuka, umepona. Ndio siku utaondoka kwenye magonjwa, ndio siku utaondoka kwenye uvamizi, ndio siku utaondoka kwenye hiyo changamoto. Lakini pale tu utakapoweza kulishughulikia lile kwazo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ni kitu kitakuwa mwenyewe taratibu. Alafu yule aliyokwazika unadhani ana shughuli? Yamemaliza, yeye anaendelea mbele, anaendelea mbele. Ukija hapa atasimama, ataendelea kuabudu, ataendelea nini, lakini wewe uko katika tabu, wewe uko katika shida. Ni vizuri kushughulikia. Na ndio maana napenda yale maandiko ya chini pale ambapo hatukuyasoma, ni ya muhimu sana. Anasema kama ndugu yako amekukosa, muonye, akitubu msamehe. Anamaanisha nini? Kwamba ninapaswa kumsaidia na yeye ili asifungiwe lile jiwe, lakini pia ninapaswa kujisaidia na mimi. Lile jambo la kusema muite, muonye, akitubu msamehe, ni sehemu ya kukusaidia wewe na ni sehemu ya kumsaidia yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka kuwasaidia watu jamani? Usinyamaze na hicho kitu. Kumuita unajitoa wewe, lakini unamtoa na yeye katika tabu. Na ukimaliza, maliza kabisa. Ukimsamehe, msamehe kabisa. Usirudi na kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usirudi ukasema nakumbuka siku ile tarehe fulani ulifanya hivi, alafu unakumbuka hata siku ile ulifanya na hivi. Utapata shida. Utaumia. Utakufa taratibu. Yaani tunakuona upo, lakini kumbe mwenzetu unaendelea kufa kufa. Siku tutakapojua jamaa kashamalizika, hata kanisani haonekani tena, tutajua kumbe alikuwa anakufaga taratibu hatukujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ushughulikie, usiache likakaa moyoni mwako. Ikiwa ni maneno, futa, kataa, Tafuta namna kusawazisha ili kuweka sawa na uweze kuendelea, na hiyo itakusaidia wewe kuwa salama wakati wote katika jina la Yesu. Hebu nizungumze jambo lingine la tano na la muhimu sana kwetu. Makwazo urefusha changamoto yako. Unapoweka kwazo moyoni, linarefusha changamoto yako. Unaweza ukaniambia kwa nini unasema hivyo? Linarefusha changamoto? Ni kweli. Linarefusha changamoto. Maana Mungu anapotaka kumshughulikia mtu mwenye changamoto hutumia njia ya ajabu sana. Mtu ambaye amekwazwa hutumia njia ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nikwambie hivi. Tiba ambayo Mungu anataka kumtibu mtu mwenye changamoto ni kumtia katika moto. Ni kumtia katika moto. Unajua makwazo ni kama uchafu ndani ya moyo. Makwazo ni kama uchafu uliokaa katika moyo. Kwa hiyo ili Mungu akusafishe, anakuweka kwenye tanuru la moto. Biblia inasema sisi ni kama dhahabu jamani. Dhahabu ili isafishwe inafanya nini? Inasafishwa kwa nini? Moto ndio unasafisha dhahabu, si ndio hivyo? Ili ing'ae endelee kuwa safi. Sasa Mungu anapoona moyo wako umechafuka, umeharibika, yeye anakuchukua na kuweka kwenye tanuru la moto ili huyu mtu akae awe safi, ule uchafu uondoke. Hata ukinitazama vibaya, Bwana asifiwe. Unarefusha changamoto. Kwa maana Mungu ili ashughulikie anakuweka kwenye moto ili ile dhahabu iweze kung'aa, utoke ule uchafu. Kwa hiyo ngoja nikwambie mtu wa Mungu, tena changamoto anayokuweka nayo usiombe iko kitu kikakupitia, ni mara kumi ushughulikie ile changamoto mwenyewe kuliko ni ungoje Mungu akuweke kwenye moto. Kwa sababu anakutengenezea mazingira magumu, anakutengenezea mazingira mabaya kukuumiza, ambayo hayo yatakapokupiga yatakufanya moyo wako unyenyekee, yatakufanya moyo wako uombe, yatakufanya moyo wako umgeukie Mungu, na ule uchafu unaanza kutoka taratibu taratibu taratibu. Alafu Mungu anakujaribuje? Akishaangalia ule uchafu unaanza kutoka, anajaribu, anasema hivi imekuwa safi, hebu ngoja niangalie. Anakutoa na kuweka kwenye mazingira fulani, unasema nakwambia, yani huyu anijui, nitampiga, nitamnyesha. Anasema hii dhahabu bado. Anarudisha tena kwenye tanuru, anaiweka, anachochea moto, unazidi kuungua, unapata shida, unapiga kelele mpaka unaposema Yesu wewe ni Bwana, unafunga kinywa chako. Basi Mungu anasema hii imeshapendeza, imeshakaa vizuri, anakuacha unakuwa huru. Hebu soma ili andiko katika kitabu cha Isaya 48 mstari wa 10, anasema hivi: nimekusafisha lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Ndivyo neno la Mungu linasema, ametuchagua katika tanuru ya mateso. Kwa hiyo unapoendelea kushikilia kwazo, unarefusha changamoto zako. Ni vizuri utengeneze mwenyewe, ni vizuri uliachilie mwenyewe kulikoni Mungu ashughulike kunisafisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Je, mnanielewa watu wa Mungu? Je, ni bora uingie kwenye tanuru ya mateso au uliondoa hilo jaribu mwenyewe? Jamani, sijui kama mnanielewa. Ningoje Mungu anisafishe au nishughulikie mwenyewe? Nishughulikie mwenyewe. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie nini? Shughulikia mwenyewe hilo kwazo. Lishughulikie. Usiache likakaa moyoni mwako, kwa sababu wewe ni dhahabu na Mungu anataka usafi. Hakika ukiendelea kukaa nalo utaingia kwenye tanuru ili akusafishe uweze kukaa vizuri. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nizungumze jambo la sita la muhimu sana. Makwazo hujenga ukuta ndani ya moyo wa mtu. Makwazo hujenga ukuta. Ni nini kinatokea? Mtu anapokwazika anajenga ukuta kumzunguka ili asitokee mtu akamkwaza tena. Umenielewa eh? Kwa hiyo anaanza kujenga, anajenga umbali. Kwa hiyo anaanza kujenga ukuta, anajenga, anajenga, jenga, sije watu wasinifuate, sitaki mtu akuniumiza. Anajenga, anajenga, anajenga. Lakini bila kufahamu, bila kujua, ule ukuta unageuka kuwa ngome inayomtesa mwenyewe, kwa sababu hataweza kutoka baada ya hapo. Inakuwa ni ngome itakayomtesa mwenyewe, kwa sababu hataweza kutoka baada ya hapo. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, sisi tumetengenezwa namna hii kwamba kila mtu anamhitaji mwenzake.
Kuna pahali ninaweza kutembea peke yangu, lakini kuna pahali sintaweza bila watu wengine. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo ukifika unawahitaji watu. Yaani unawahitaji watu. Mwambie jirani yako kuna maeneo ukifika unahitaji watu. Yaani unawahitaji watu halisi. Na ukibaki peke yako utaanguka na kufa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo ukifika unahitaji watu. Watu wakuzunguke, watu wakusaidie. Hao watu watakutoa katika eneo fulani. Ukikaa peke yako utaumia, utaanguka. Kuna wakati mmoja nikasikia jamaa mmoja amekaa mwenyewe, alijijengea mazingira hayo. Hataki watu wamkwaze, ni mtu mtaratibu sana, hataki kukaribiana na watu kwa sababu analinda moyo wake. Jamani, analinda. Lakini alipokuja kukutwa na mambo magumu, katika kufikiri hakuona mtu karibu naye wa kumweleza ile changamoto yake. Unajua alichofanya? Alichukua kamba akaenda kujinyonga, kwa sababu hakuona mtu karibu yake wa kumshirikisha. Ila ni hali aliyoitengeneza yeye mwenyewe. Ndio maana anakuambia kwamba kuna kipindi unawahitaji watu. Anaweza asiweze kukusaidia, lakini ile kumwambia tu akakutia moyo, anakuvusha mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiria wale watu, angalia tu wale watu au fuatilia wale watu, nasikia ameenda akafika pahali anatembea hivi kwenye gorofa alafu akajirusha akaanguka chini. Fuatilia nyuma, utakuta kwamba kuna vitu amekutana navyo vigumu, alafu hakuwa na mtu wa kuweza kumsaidia, hakukuwa na mtu wa kuweza kutatua, hakukuwa na mtu wa kuweza kumuokoa katika ile hali, na ikafika pahali ikamwangamiza. Sikiliza, watu ni wa muhimu katika maisha yako. Watu ni wa muhimu. Kuna mazingira utafika unamhitaji. Kuna mazingira ukifika unamhitaji jirani. Kuna mazingira ukifika unamhitaji mpendwa. Kuna mazingira ukipita unawahitaji ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ni wa muhimu. Je, ukiwa jirani yako mwambie watu ni wa muhimu katika maisha yako. Ndio maana tukawekewa mpaka wale watu wanaona nini, wanyama wakakaa huko mwituni na sisi tukakaa hapa. Kama hutaki nenda kakae na wanyama kule msituni, alafu uone kazi yake. Siku wakiamua wanakupiga wewe, wanakuumiza, maana umewaingilia makao yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitaka tukae hivi tulivyo, tukae wote, tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawahitaji watu. Usizanie kwamba unaweza kusimama peke yako katika dunia hii. Hapana, unahitaji watu. Sikiliza jamani, unahitaji watu. Hata kama, na ndio maana jifunze kutengeneza mambo yanapotokea, kwa sababu huyo mtu anaweza akakusaidia mahali fulani. Ilikuwa ni Jumatano, nilikuwa nafundisha somo fulani. Nikamwambia mtu anaweza akakutendea jambo jema ukamlipa mabaya, lakini unasahau kwamba kuna wakati utahitaji tena yani ule wema wake. Kuna pale utamhitaji akusaidie tena. Lakini uhalisia tunawahitaji watu, kwa sababu hujui pale atakapokuvusha na jinsi atakavyokusaidia ili utoke pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikwazike na watu, usishike kinyongo na watu, usikae na jambo muda mrefu, kwa sababu huyo mtu unayekwazika kwa ajili yake pia kuna wakati unaweza ukafika pahali ukamhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utaandika andiko hili, utalisoma baadaye ukiwa nyumbani. Katika Mithali 18 mstari wa 19 utakuta andiko ambalo linaweza kusapoti ile ambacho ninachokuambia. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie pointi nyingine ya 7 ambayo ni ya muhimu sana. Makwazo umtoa mtu katika kusudi la Mungu. Makwazo umtoa mtu katika kusudi la Mungu. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wewe unalo kusudi. Sema mimi ninalo kusudi. Wewe unalo kusudi la Mungu. Na Biblia inazungumza hivi, Daudi alipokwisha kulimaliza kusudi la Mungu akalala. Kwa hiyo baada ya ile kufanya lile kusudi la Mungu utaondoka. Lakini kila mtu analo kusudi la Mungu. Kwa hiyo unapoingia katika kukwazika, inakumzuia mtu ili asifanye kusudi la Mungu. Hebu tumtazame Sauli. Biblia inasema nini? Siku ile ambayo ilikuwepo kuvita na Daudi akatoka akaenda akapigana na ule Mfilisti akamuua. Wanawake wakaja wakaanza kushangilia wakipiga makofi, wanasema jamani, Daudi ameua sijui wangapi na Sauli ameua wangapi.
Wakamsifia zaidi Daudi, wakamuinua zaidi Daudi kuliko ni Sauli. Sauli aliposikia yale maneno akakwazika kuanzia siku ile. Na alipokwazika hakukwazika na wale wanawake, akakwazika na nani? Na Daudi. Akapanga sasa kumua. Angalia kuanzia pale. Huoni Sauli amefanya kitu chochote, wala kusikiliza sasa Mungu ninapaswa kufanya hivi, wala ninatakiwa nifanye hivi katika nchi. Huwezi kuona. Unachoona yeye anakimbia tu na Daudi, anakimbia kule, anakimbia kule, anamtafuta kumua, anatafuta kufanya vile, anatafuta kumfukuza. Yaani hicho ndio kilichobakia kwake. Ikafanya hakuweza kufikiri kwamba kuna kitu anachotakiwa kufanya. Angalia mwisho yote mpaka akaenda kuwaua makuhani. Kwa nini? Anamtafuta Daudi. Inafanya unashindwa kufanya kusudi la Mungu. Inafanya unashindwa kufanya kusudi la Mungu. Angalia mtu aliyokwazika, hata ukikaa naye saa zote atazungumzia yale yale. Atamzungumzia, jamani Neema, Neema jamani acha. Akitoka kesho Neema, Neema yani aise. Akikaa tena yani hatafanya kitu kingine. Anabaki na ile. Anabaki kwenye lile kwazo. Akifika pale analia, akifika pale ananuna, akifika pale anafurahi. Yani yuko hivyo tu, yuko hivyo tu, yuko hivyo. Mpaka siku atakapotoka kwenye lile jambo, ndipo atakapoweza kulifanya kusudi la Mungu. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, usishikilie kwazo. Usishikilie kwazo. Usishikilie kitu moyoni mwako. Sijui una nini, mimi sielewi. Sijui ni kitu gani kimekushika, mimi sijui. Lakini niko hapa kukwambia. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, usishikilie hicho kitu kwenye moyo wako, kwa sababu kinakumaliza peke yako, kinakuua we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna haja ya kushikilia. Huna haja ya kushikilia. Hutaweza kufanya kusudi la Mungu ukiwa katika hali ya kwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikwambie jambo ambalo tunapaswa kujifunza na kuepuka. Usimlaumu yoyote kwa hali unayopitia. Usimlaumu yoyote kwa hali unayopitia. Mgeukie jirani yako mwambie usimlaumu yoyote kwa hali unayopitia. Usimlaumu mtu. Kwa sababu kwazo linafanya kumlaumu mtu. Nasema yani kama sio fulani, mimi nisingekuwa hivi. Kama sio babangu, mimi nisingekuwa hapa. Ungekuta nimesoma, nina kazi nzuri. Jamani, kama sio mama yangu, singekuta mimi niko hapa. Ungekuta amenilea vizuri. Sasa hivi mimi ningekuwa mtu wa maana. Kama sio kakaangu, kama sio yule jirani yangu, kama sio fulani alisema hivi mpaka nikafukuzwa kazi, usingekuta niko na hali hii. Lakini fulani, jamani fulani. Usimlaumu mtu kwa hali unayopitia. Usimlaumu. Yaani sijui nikwambie nini. Unapolaumu unahalalisha uchungu kwenye moyo wako. Unahalalisha. Na utabaki ukisema hapana, ninaumia lakini kwa sababu ya fulani. Ninateseka lakini kwa sababu ya fulani. Unahalalisha uchungu na usiuhalalishe uchungu kwa maisha yako. Lakini pia unapolaumu mwingine, unajizuia kushughulikia hali katika moyo wako. Unajizuia kushughulikia hali halisi ya moyo wako. Hebu ngoja nikwambie. Mara nyingi mtu anayelaumu anataka kuonyesha yeye ana haki zaidi ya mwingine. Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unapomlaumu mwingine unataka kuonyesha wewe una haki zaidi ya yule. Kwamba mimi nimefanya vizuri ni huyu. Mimi nimesema sawa sawa ni yule. Mimi nimefanya vizuri ni yule. Unamlaumu mtu mwingine. Na hiyo inakuzuia usishughulikie ukweli wa moyo wako. Kuna wakati unaweza ukakaa, ukatulia, ukaona vile ambavyo wewe umekosea kuliko ni hata mwenzako. Kuna wakati unaweza ukakaa, ukaona vile ambavyo wewe hukufanya vizuri, tena bora yule mwingine amefanya vyema. Kwa hiyo usimlaumu mtu kwa sababu ya hali unaopitia. Ni vizuri kushughulikia chochote kile ambacho unaona ni kigumu na kibaya unachopitia, ujinasue kutoka katika mikono ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kufikiri habari ya Yusufu. Biblia inatueleza vile ambavyo ndugu walimuuza. Na ili tukio ni la ajabu sana, tunalisomaga tu. Lakini jaribu kulitafakari, ni la ajabu. Eti watu wanapanga ndugu kwa sababu baba anampenda mtoto huyu. Sasa wanapanga kumuuza. Jamani, wanamuuza. Wanasema tutachukua shilingi ngapi? Wanabageni pale na mtu anamsikiliza. Alafu anawasikiliza. Anabageni, wanamaliza. Wanasema, wanaita watu, jamani njoo tunawauzia huyu mtu. Tunawauzia. Alafu yule anamuuza wanawaangalieni.
Anashangaa, jamani kaka, kwani unafanya hivi? Kwani unaniuza? Kwani unaniuza? Wanapokea hela, alafu yule anachukuliwa anaenda katika utumwa. Ila soma Biblia yako vizuri, hutamwona pali popote Yusufu akilalamika kwa sababu ya kaka zake kwamba niko utumwani leo napata shida, lakini kaka zangu walinifanyia hivi. Hutaona. Wala hutaona Yusufu analalamika kwa ajili ya mke wa Potifa kwamba amemfanyia vibaya na sasa yuko gerezani. Hutaona mahali popote amehadisia. Hutaona. Napenda huu moyo sana. Mungu tusaidie ili tufikie hapo kwa jina la Yesu. Wala hutaona mahali analalamika kwamba jamani, yule mnyweshaji tulikuwa naye hapa gerezani, nimemsaidia nikamtabiria, nikamwambia vile Mungu anamtendea na Bwana amemtendea, lakini kaondoka amenisahau. Ah, jamani ameondoka amenisahau. Hutamsikia anazungumza hivyo. Hakulaumu mtu. Kwa hiyo tujifunze, usilaumu mtu kwa sababu ya hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilaumu, usimlaumu yoyote. Usilaumu ndugu, usilaumu jirani, usilaumu. Wewe kama umefika katika mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine unaona ni magumu, pambana nayo kwa namna ambavyo Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua Biblia iko wazi sana. Anasema hivi, Mungu hataachilia, hataleta jaribu linalokuzidi uwezo, hataleta hivyo. Na linapotokea jaribu lolote, Mungu anaweka na mlango wa kutokea. Kila jaribu linalo mlango. Kila jambo lolote linaumiza linalo mlango wa kutokea. Unajua mimi najaribu kuangalia, inawezekana Mungu anapima, anasema ili jaribu huyu nani ataweza kulibeba? Ili ataweza, ngoja tumwachie aingie kwenye hilo. Kama Mungu anaona kwamba hutaweza, hata achilia lije kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hivyo usimlaumu mtu. Usimlaumu mtu kwa sababu ya kile unachopitia. Usimlaumu mtu. Usimlaumu yoyote. Pambana na ile hali. Maana katika lile inawezekana kuna jambo la kimungu, kama vile ilivyokuwa kwa Yusufu. Ni kweli ilikuwa ni kwazo, lakini ilikuwa linampeleka mahali fulani. Utajuaje kama hilo kwazo kuna mahali linakusogeza? Jamani, unanielewa? Bwana asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Amina, asante. Utajuaje kama hilo kwazo kuna mahali linakusogeza? Yusufu alifanywa hivi vibaya, lakini kuna mahali alikuwa anapelekwa. Na kama lisingetokea lile, asingefika pale Mungu anapotaka afike. Mungu aliacha litokee ili limfikishe mahali fulani. Kwa hiyo inawezekana lile kwazo na lile jambo kuna mahali linakupeleka. Hivyo usimlaumu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapolaumu unafanya baraka yako kuchelewa. Unafanya lile kusudi la Mungu lisitokee katika maisha yako. Hivyo usimlaumu mtu katika kila unachopitia. Ninazungumza kuhusu makwazo. Usikubali likae moyoni mwako. Usikubali likutafune. Usikubali likuue. Usikubali likuharibu. Unajua watu huwa wanakwazika. Kuna wengine wanakwazikaga mpaka na Mungu. Wanakwazika. Mungu amewakwaza. Wapo watu kabisa wamekwazika na Mungu. Na ukitaka kujua wale watu wamekwazika na Mungu, wasikilize kwenye maombi. Bwana, yani wewe Mungu wewe, unaniacha nateseka hivi. Kama wewe Mungu kweli si ushuke unisaidie. Amekwazika. Kakwazwa na Mungu. Kwa maana Mungu hakumsaidia. Amekwazika. Wewe Mungu, ona nimetoka hivi, angalia, ana yeye amenipata, ulinzi wako uko wapi sasa? Amekwazwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ila napenda ile habari ya Daudi. Biblia inatuambia nini? Inasema wakati mke wake ana mimba, anazaa mtoto, alafu mtoto ni mgonjwa, Daudi akalia, akaomba, akafunga. Ndivyo Biblia inasema, akafunga, akaomba, akalia sana mbele za Mungu. Mungu mponye mtoto huyu. Mungu mponye. Akalia, akaacha kula mpaka maaskari na wanaomlinda wakaogopa. Wakasema, jamani, huyu mtu itakuwaje? Sasa yani wakaacha kufikiri habari ya mgonjwa, wakaanza kumfikiri yule anayefunga na kuomba na kulia. Maana alipomsikiliza waliogopa. Sijui aliomba maombi ya namna gani, sijui. Lakini angalia mtoto alipokufa. Watu wakasema sasa ndio kazi inaanza sasa. Mtoto amekufa. Daudi ataambiwa, ataelewa nini kitakachotokea. Lakini Daudi alijilinda ili asije akakwazika na Mungu. Alichofanya, akatoka kaoga, Kaingia mezani kasema leta chakula, akala akamaliza, akasema Mungu nakushukuru. Hey, watu wakashangaa. Wewe wakati mtoto unaumwa ulikuwa unalia. Sasa hivi amekufa, unaamka unakula, unaendelea na mambo mengine kama kawaida. Nini maana yake? Lakini uhalisia alikuwa anashughulikia kwazo. Kama Mungu umetaka iwe hivi, basi jina lako libarikiwe. Akaamka akala. Akaamka akaendelea na mambo mengine. Ambapo ingelikuwa ni mimi na wewe, hayo mayo yake. Mungu wewe usikii. Ona, usikii kabisa. Na kulia kote. Ona na sadaka nilitoa, na mafungu ya 10 nimetoa, lakini Bwana hata ukuangalia. Ungepiga mayowe, lakini haikuwa hivyo kwa Daudi. Alishughulikia kwazo. Kasema sitakwazwa na yale maamuzi ya Mungu. Sitakwaza na hayo. Nitanyanyuka, nitakula na nitamtukuza Mungu katika hilo. Na nini Mungu alifanya? Baada ya muda si mfupi akampa mtoto mwingine. Akampa Sulemani, mtoto ambaye alikuja kuwa baraka kwa taifa zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sijui kama kuna watu wananielewa. Kama uko mahali hapa umekwazika na Mungu, ondoka kwenye hiyo hali, kwa sababu utachelewa kwa muda mrefu. Ni vizuri umtukuze Mungu katika hali unayopitia, kwa sababu hujui ni nini anachofanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Mungu, akujibu na hata asipokujibu atabaki kuwa Mungu. Wala haitaondoa cheo chake, wala haitaondoa uungu wake. Hapana, atabaki kuwa Mungu wakati wote. Kwamba amekutendea au hajakutendea, yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huna haja ya kukasirika na Mungu. Wewe unachopaswa kufanya ni nini? Mwambie Bwana, nakushukuru kwa vile ambavyo umefanya, kwa kuwa ni mapenzi yako, jina lako libarikiwe, hata kama yanaumiza. Siku moja nikawa nasoma kitabu fulani, kikanibariki sana. Kikaa kinaelezea nini msalaba ulitangaza. Msalaba ulitangaza nini? Msalaba ulifanya nini? Akazungumzia kwamba msalaba unatangaza upendo wa Mungu kwa wanadamu, jinsi ambavyo Mungu alitupenda akatuokoa kupitia njia ya msalaba, akakubali mwanae pekee afe ili sisi, mimi na wewe, tuokolewe. Lakini akazungumza kitu kingine kilichonibariki sana. Akasema Yesu alikuwa anaonyesha upendo wake kwa Mungu, hata kama kulikuwa na maumivu, lakini kama Mungu inakupendeza iwe hivi, mimi nitafanya ili wewe upate kutukuzwa. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unaweza ukapitia mambo magumu, lakini kama ni mapenzi ya Mungu, jina la Bwana litukuzwe katika hiyo hali, kwa maana yeye anajua namna atakavyokutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, upendo wa kumpenda Mungu una gharama. Upendo wa kumpenda Mungu kuna gharama. Sio ile unadhania vile lele mama tu ninaweza kwenda kila kitu kikawa sawa. Hapana, kuna gharama. Usichukizwe na Mungu. Usikwazike. Usikwazwe na Mungu. Usikwaze kwamba nimemtolea na hajafanya. Kutoa ni wajibu. Tunapaswa kutoa kwa sababu yeye ndo ametupa. Kwa hiyo kama nimetoa na Bwana hakujibu, anajua kile anachokifanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini wapo wengine wamekwazwa na watumishi. Bwana asifiwe. Wamekwazwa na nani? Wamekwazwa na nani? Wamekwazwa na watumishi. Ukiangalia Biblia inakuonyesha kwa habari ya Musa, utaona wale wakina Kora wanamwambia Musa, wewe unakuja kujitukuza katikati ya kusanyiko. Wakakemea, wakapiga kelele, wakasema hapana, hatukutaki. Kwa nini nyie tu mnasimama? Kwani sisi Mungu asemi na sisi? Walikwazwa na mtumishi, walikwazika, waliumizwa na mtumishi. Lakini kuna kitu ambacho hawakujua. Walionaga wakati Musa anakwenda mlimani, anaenda kuomba, analala huko siku 40. Kama kulikuwa na jinsi Mungu alimuinua, ni kwa sababu alichokifanya. Kama kuna jinsi Mungu alimbariki, kwa sababu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Si ni leo kuna watu wanakwazika na watumishi. Nasikia unaona wameitisha sadaka, wananunua ndege za kupanda juu. Sio hapa. Sijui kama ulishasikiaga. Hapa hakuna hiyo. Unaona? Wamekusanya sadaka zetu, wamenunua ndege. Hey, sasa hivi wanatembea ndege, lakini wana washirika ambao hawana nyumba. Wanasemaga, lakini hawajui kwamba Mungu yule mtu amefanya nini na Mungu, hata Mungu akambariki. Hawajui, lakini amekwazika na mtumishi wa Mungu. Ila nataka nikwambie, Kama unataka kubarikiwa, furahia baraka za mtumishi, kwa maana baada ya kwake zinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zifurahie, kwa sababu upako ule unaotembea utakufikia na wewe. Lakini ukizichukia unajiweka mbali na baraka ya Mungu. Furahia. Furahia watumishi wa Mungu wanavyobarikiwa. Furahia. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana mtumishi wa Mungu jana ajala, amelala, akaomba usiku kucha. Wewe umeshapugia vitumbua, umekula mandazi, umemaliza na makande na ule ugali uliobaki wa jana, umeshiba huko ndi, alafu unachukia. Huwezi kuchukia ukafanikiwa hata siku moja. Lakini Mungu anawabariki kwa sababu ya kazi wanaofanya. Wanawabariki kwa sababu ya wajibu wanaofanya. Wanabariki kwa sababu wa vile ambavyo wanamlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usikwazike kwa sababu ya watumishi. Usikwazwe. Usikwazwe. Usiumie. Kuna mmoja nisikia anazungumza pale, ametoa sadaka yake. Alafu wiki iliyopita akamwona mama mchungaji kavaa kitenge kipya. Hana mwita mwenzake anambia, mama nani, umeona ile sadaka yangu? Unajua juzi nitoa 20,000. Mama akavaa kitenge. Amechukia kabisa. Hey, kabisa. Yaani sadaka zetu hazifanyi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ipi? Kazi ya Mungu ni ipi, watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Usikwazike na watumishi. Wao umetoa sadaka imekwisha kuteketea, Bwana amechukua atakulipa kulingana na ulivyotoa. Achana na mambo ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiona amepanda gari yake, amepanda sijui nini, anaendesha nini, usikwazwe. Furahia, kwa maana ndivyo zitakavyokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umia sema amina. Usikwazike. Usibebe vitu ndani yako. Na ngoja nikwambie, usipobeba vitu unakuwa mtu wa kipekee sana. Unakuwa mtu wa ajabu sana. Kuna namna unakaa ambayo unavutia hata watu. Unajua mtu anayekwazika, aliyekwazika, hakuna mtu anajisikia kumfuata sana. Sijifuatilia sana. Mtu aliyekwazika saa zote yuko, unadhani kuna mtu anataka kumfuata? Au kuna mtu anataka kukaa karibu naye? Hebu niambie wewe ndugu yangu, umekutana na mtu yani saa zote yuko hivi. Unataka kukaa karibu na huyo mtu? Sijui wewe, lakini mimi kweli sijisikii. Sijisikii kweli. Mtu aliyekwazika saa zote huwa wanakuwaga na marafiki wachache sana. Kwa nini? Kwa vile walivyo. Kukwazika kunapoteza kibali cha mtu. Sijui kama unanielewa. Makwazo yanapoteza kibali cha mtu. Unapokwazika saa zote umekunja uso, uongei, umenyamaza, umenuna. Hasa ukishamwona yule jamaa aliyekukwaza, hali ya hewa inabadilika. Ibada inaisha. Yaani kama yuko mahali hapa na kuna ibada, hutaabudu. Kwa nini? Nimekwazika. Inapoteza kibali cha mtu. Makwazo ni kitu kibaya. Kishughulikie. Kishughulikie. Wala usingoje Mungu ashughulikie. Kishughulikie wewe. Usingoje mpaka uingie kwenye tanuru ya mateso. Kishughulikie wewe. Hebu ngoja niende kuzungumze jambo ambalo ni muhimu, kwa sababu nataka twende tukaombe. Ili upone unafanyaje? Ili nipone. Kuna mmoja aliniambia, kusema ukweli ninajaribu kusamehe. Jamani, ninajaribu. Alafu nikiwa kwenye maombi yangu nasema kweli nimemsamehe. Yaani sitamchukia tena. Alafu nasema cha ajabu atakapotokea tu, naumia tena. Naambia basi hujasamehe. Anasema lakini mbona nimesema nimemsamehe? Naumia tena. Alafu yani hata nikijaribu kumwonyesha nampenda, nikirudi nyumbani nalia tena. Kama kile kitu kimetokea leo. Kama kimetokea, yani uchungu uko pale pale. Sasa ngoja nikwambie, njia pekee ya kutoka kwenye huo mtego, jambo la kwanza ambalo ni la muhimu, lazima uruhusu neno la Mungu liingie kwenye moyo wako. Ruhusu neno la Mungu, litafute kwa kasi. Ruhusu neno la Mungu. Unajua ni kweli washiriki watu wa Mungu wakiambiwa kusoma neno la Mungu, yani inakuwa ni kazi. Inawezekana hapa huko unakaribia wiki mbili hujafungua hiyo Biblia ukaisoma. Yaani Biblia umenunua kweli, unayo nzuri, umeweka pale kabatini kwako, ila haishikwagi wala haisomwi. Ila mtu akikwambia na Biblia anasema nayo Biblia hii hapa, lakini hujawahi kuifungua wala uisomagi wala una muda nayo. Sasa unatakiwa uliruhusu lile neno ulisome Kwa wingi likae ndani yako. Biblia inasemaje katika Zaburi 119 mstari wa 165? Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Ni nini kinachofanya neno la Mungu? Unapolisoma neno la Mungu linatengeneza amani kwenye moyo wako. Linapokuja kwazo haliwezi kukuharibu moyo. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Hakuna kitu chochote kitakachowakwaza kwa sababu iko sheria ya Mungu kwenye mioyo yao. Ni hiyo tu inaweza kushughulikia kwazo, ni hiyo tu inaweza kushughulikia uchungu, ni hiyo tu inaweza kushughulikia ile hali kwenye moyo. Ni hiyo inaweza kushughulikia kwazo. Weka neno kwenye moyo wako. Yaani kama unaona kwamba huwezi kulisoma sawa sawa, njoo vipindi vya katikati ya wiki. Tafuta Mungu agange moyo wako. Tafuta Mungu aseme na moyo wako. Na ile inapokaa ndani ya moyo wako, ina flash kile kitu kibaya kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itakusaidia kushinda mtego wa makwazo. Hakuna kitu kitakachokaa ndani ya moyo wako kwa sababu neno limekaa, limeumba kitu kipya. Lakini ngoja nikwambie jambo la pili ambalo ni la muhimu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Kama unaweza kunena kwa lugha kwa muda mrefu, tumia hiyo. Itakusaidia kutoka mahali. Utaona moyo wako ukiwa mwepesi. Utaona moyo wako kuwa na amani. Hata utakapomuona hutashtuka. Hebu moja nisomee Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 unasema, mstari wa 17, basi Bwana ndiye Roho, Bwana ndiye Roho. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Asante sana. Alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Ni Roho Mtakatifu anaweza kuachilia uhuru wa kweli katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unajua kuomba kwa Roho, hebu nena kwa lugha kwa muda mrefu sana, utashangaa kile kitu kinahama, hakitakuwepo, hutakisikia tena moyoni mwako. Ule uchungu unapotea, naanza kujisikia vizuri, unaanza kujisikia uhuru, unaanza kujisikia furaha. Haijalishi katika mazingira gani, utajisikia furaha. Na wakati huo ukiwa katika uhuru huo, hata adui alete jambo, hata adui alete kitu, kinatoka, wala kikai, wala akikushiki. Utajisikia uko huru na usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikuzungumzie kitu hiki, mtu wa Mungu. Usikubali kukaa kwenye makwazo, yatakuumiza mwenyewe. Na kama Yesu alivyosema hayana budi kuja, wakati umeshikilia hili litakuja na lingine, kwa sababu yanakuja tu, hayazuiliki, hayaepukiki. Utakwazika na lile. Alafu wakati na shetani, yani wewe ukiaona jua kwamba shetani yuko kazini. Yaani lazima ufahamu hiyo kwamba shetani yuko kazini. Akimaliza hivyo ataleta na lingine, litakukwaza, utabaki unachukia, unachukia, unachukia. Mwisho wote utaharibikiwa kwa sababu ya nini? Ya makwazo. Usiache yakakaa katika moyo wako. Usiache yakadumu katika moyo wako. Usiache yakaula moyo wako. Usikubali hicho kitu. Sijui ni jambo gani limekukwaza. Sijui ni nani amekukwaza. Lakini tunatafuta uhuru wa kweli katika Roho Mtakatifu. Mungu akutie nguvu kutoka kwenye hilo jambo. Lishughulikie. Usingoje Mungu ashughulike nalo. Shughulika nalo peke yako. Usingoje ile hali ikakuwa mwenyewe. Hapana. Alafu shetani anajua. Unaweza ukasema hapa kuna mpendwa fulani kanikwaza, hebu ngoja nitoke nihamie kanisa lingine. Shetani naye huko huko yupo. Shetani yeye yupo. Atafuata, jua kumbe shida yako ni makwazo. Atamuinua mtu mwingine, atakukwaza. Utasema oh, mara 10 ya kile kule. Hiki cha huku ni kikali zaidi. Utatoka utaenda pali pengine. Ukienda pali pengine shetani hana kuona. Anasema huyu jamaa kaingia hapa. Ngoja basi tuanze kumshughulikia. Anaandaliwa mama nani. Akiandaliwa mama nani siku moja tu anakuangalia tu vibaya. Ametoka nyumbani kwake ana stress alafu anakuangalia vibaya anasema Hapa tena ndio pa moto kabisa. Yaani nimeshaanza kuangaliwa vibaya, unaondoka, unaenda sehemu nyingine. Shetani anasema, katinga hapa, ngoja. Anafika pale mchungaji anaanza kusema, angalia mijitu mingine imekuja hata haijui kuvaa. Yamekuja na unasema Mungu wangu, hajui kwamba hatuna hela. Unaona hao wamenikwaza, ngoja nitoke niende mahali pengine. Ukienda pengine shetani anasema, amekuja hapa napo, ngoja. Anakutafutia jambo. Utatembea tembea kila pahali, utapata pa kukaa. Utakuwa kama kindege kinakwenda huko juu, kikitua hapa hapana, kinaenda huko juu, kinatua hapa hapana, kinakwenda pale, utachoka. Achilia ili uwe huru. Kama nakukwaza pole, lakini vizuri uachilie ili tuwe na uhuru. Uachilie ili ujisikie amani. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo pana uhuru. Kama Roho wa Bwana yuko ndani yako, kutakuwa na uhuru tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Achilia. Hakuna sababu ya kutunza. Tunza hela, usitunze makwazo. Weka benki ya pesa, alafu zitunze ziwe nyingi, zitakusaidia, lakini sio makwazo. Ulishawahi kuona watu ambaye amewekwa makwazo akayatunza alitajirika? Hautajiriki, unakufa. Tunza pesa, usitunze makwazo, kwa sababu pesa itakusaidia. Usiweke na wapenda Wachaga. Wachaga, Bwana asifiwe. Wanajua kutengeneza vibubu vya kuweka pesa ili waje siku ya Krismasi. Wanaweka pesa ya nauli, wanaweka pesa ya kula mbuzi, wanaweka pesa ya kuja kujitupa, wanaweka pesa ya kuja kutangaza wao ndio wao. Wao unaweka makwazo. Hata kupa nauli hata kwenda kwenu. Weka pesa. Usihifadhi makwazo, hifadhi hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokwazika, Bwana asifiwe. Nataka twende tukaombe. Lakini sijui ni jambo gani limekushika. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Nataka wewe ukaombe. Yaani kusema kweli sitakuita nikuwekee mkono kwa sababu hiko ni kitu ambacho natakiwa uchukue hatua. Naweza nikakuwekea mikono na ukatoka hapa hivyo ulivyo na usifanye kitu chochote. Lakini hichi ni mchakato, ni wewe na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako kuangalia ni namna gani ninakiondoa hivi, namna gani ninamsamee mama mkwe wangu, namna gani ninamsamee yule baba mkwe, namna gani ninamsamee yule ndugu, namna gani ninatengeneza mahusiano na hawa watu wa nyumbani kwangu, namna gani, namna gani. Hiyo ni ya muhimu, namna gani. Angalia namna gani. Siku moja nikamsikia mtu mmoja akazungumza kitu kikanibariki. Akasema wakati mtu anapokukwaza unaweza ukakaa unasema jamani Elisha ni mbaya. Anasema lakini jaribu, subutu kufunua rinda lake, utakutana na shetani. Sio yeye, ni shetani ndani ya mtu. Kwa hiyo jitahidi kuachilia kwazo. Nataka twende tukaombe, na ufanye vita na shetani, usifanye vita na mtu. Fanya vita na adui, usifanye vita na mtu. Alafu tafuta namna ya kutengeneza ili uwe na uhuru, uwe na amani, uweze kutembea vizuri, uweze kulifanya kusudi la Mungu, uweze kuishi maisha pamoja na wengine pasipo kuwakataa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama pale ulipo, alafu naomba watu tukaimbe wimbo wa kuabudu. Alafu tukisha kuimba wimbo wa kuabudu, kila mtu atakwenda mbele za Mungu aseme na Mungu peke yake. Utasema na Mungu kile kinachokusumbua. Mungu anasema nasi kwa njia iliyo njema, kwa lengo la kutuponya, kwa lengo la kutusaidia, kwa lengo la kubadilisha maisha yetu, kwa kuwa anatupenda. Usingoje Mungu akashughulikia kile ambacho unapitia. Tafuta wewe kushughulikia ile hali, wala sio Mungu ashughulikie. Hiyo itakusaidia. Tunaomba wimbo, twende tukaimbe. Nataka kila mmoja aimbe kwa kumaanisha, na kila mmoja atakwenda kuomba kwa habari yake mwenyewe. Haleluya. Karibu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe
Yako, alafu imba wimbo huo kwa kumaanisha kabisa.
Hey, niguse, niguse Bwana. Oh, moyo wangu, moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yes Lord, thank you Jesus.
Moyo wangu, moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu.
Moyo wangu, moyo wangu, hey, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, hey, moyo wangu, moyo wangu.
Hebu nataka kila mmoja aende mbele za Bwana. Sema na Mungu katika kile ambacho kimesumbua moyo wako, lile kwazo lolote uliloweka ndani yako, yale maumivu yoyote uliyohifadhi ndani yako. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako, nisaidie ili kuweza kuondoa jambo hili, ili kuweza kuondoa shida hii, ili kuweza kuondoa jambo hili. Hebu sema na Bwana, maana anakusikia. Usinyamaze, usinyamaze, usimfiche. Yeye anajua kila kitu, anafahamu. Anachohitaji ni ukiri wako. Sema naye kwa maana anasikia. Sema naye kwa maana anakusikia. Sema naye, sema, sema, sema. Usinyamaze. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, wahitaji msaada. Ni kweli peke yetu hatutaweza. Ni kweli tunahitaji msaada wake apate kutusaidia kutoka katika hiyo kambi ya adui, kutoka katika hiyo mikono ya adui. Mwambie Bwana akusaidie. Omba msaada, omba msaada. Usinyamaze. Wako wapi watu wanaoongea na Bwana? Yuko wapi mtu anayemlingana Bwana katika mchana wa leo? Yuko wapi mtu ambaye anasema na Mungu? Yuko wapi Bwana anatafuta mtu huyo? Anatafuta mtu huyo ili aweze kumsaidia. Usinyamaze, sema. Usinyamaze, sema. Oh Lord, my God. Bwana, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu sana Kristo. Uaminifu wako ni mkuu sana e Bwana. Hakuna mwingine awezaye kulinganishwa na wewe. Wewe unayetujua Bwana hatua zetu, unajua kuingia na kutoka kwetu, unajua maisha yetu e Bwana, wala hakuna jambo lililositirika mbele zako kwa habari ya maisha yetu. E Bwana, tazama Mungu wetu, unajua mioyo yetu, unajua maisha yetu, unajua yale mambo yaliyofanyika uharibifu katika maisha yetu. Bwana, tumesemea kwako Bwana, tumekuja kwako, tumesogea mbele zako, tunaomba e Bwana ukapata kuponya mioyo yetu. Ponya moyo ule ule uvuje damu, ponya moyo ule ule una maumivu, ponya moyo ule ule una uchungu, ponya kwa jina la Yesu. Maigada yokata na mandame sapotami na makota na mandame ropo kaya kinandami santo na mandami tomi ropo yapa na kati na ndami.
My God, my Lord. Asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana. Asante kwa neema yako.
Hallelujah.
Endelea kuomba, tuendelea kuomba, tuendelea kuomba, tuendelea kuomba, usinyamaze. Omba neema ya Mungu ya kukuwezesha kuweza kutengeneza jambo hilo, maana ni wewe utakayeteseka na moyo wako utakosa amani mpaka lini? Lakini uenda mbele za Bwana tuomba neema ya Mungu. Iko neema ya Mungu tena katika mchana wa leo, sawa sawa na neno hili. Iko neema ya Mungu ya kutusaidia ili kuweza kutengeneza. Mungu wetu anatupenda, ndio maana amesema nasi katika majira haya, ndio maana amesema nasi kwa neno lake ili tuweze kuchukua hatua. Ni hatua za imani zinatakiwa kuchukuliwa, ni hatua zinatakiwa kuchukuliwa ili kutengeneza moyo wako, maana ni wakati wa mwisho, kama jinsi ambavyo tumefundishwa na mchungaji ya kwamba ni wakati wa mwisho. Unapoona makwazo yanakuja, ujue ni wakati wa mwisho. Hata wanafunzi wa Yesu waliweza kuuliza na Yesu aliwajibu. Uchukua, omba tu katika majira haya, omba neema ya Mungu, mwambie Bwana, naomba unipe neema ya kutengeneza jambo hili, naomba unipe neema. Iko neema ya Mungu katika mchana wa leo ya kutuwezesha kutengeneza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa neema yako ambayo umeachilia katika mchana wa leo ili tuweze kutengeneza maisha yetu na ndugu zetu, tuweze kutengeneza maisha yetu na wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa neema yako ambayo umeachilia katika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru maana tunapotoka hapa kuanzia majira haya tutachukua Hatua za imani ili kutengeneza maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusaidie katika mchana wa leo, tusaidie tena Bwana sawa sawa na neno hili katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Ninakataa, nenda mbele za Bwana tu, kataa, kataa uzito wote ambao shetani anauweka na kung'ang'aniza, anakuambia shikilia tu hapo hapo ili akuangamize. Hata tulifundishwa siku chache zilizopita ya kwamba Samsoni walipomkwaza, walipomkamata, walimpeleka mahali wanakutenganisha, anakutenganisha na kanisa, anakutenganisha na watu wa Mungu ili akakuangamize. Nenda mbele za Bwana, mwambie kataa kila kizuizi chote, kataa uzito wote ambao shetani anauweka mbele yako ili usiweze kutengeneza jambo hilo. Ninakwambia mchana wa leo iko neema ya Mungu ya kutuwezesha kutengeneza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
My God, my Lord.
Asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni Mungu mwenye uweza, ni Baba mwenye upendo mwingi.
Asante Bwana. My God, my Lord. Bwana. Yes.
Upendo wako ni mkuu sana.
Yes.
Haleluya. Lord my God.
Asante kwa neema yako.
Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu unatupenda.
Asante kwa neema yako. Oh Lord. My God, my Lord.
Haleluya. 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 Hebu wakati huu kwa imani muombee yule mtu ambao unajua kabisa alikuumiza moyo wako. Hebu muombee, muombee mema, mbariki kwa jina la Yesu. Maana neno la Mungu linatutaka kufanya hivyo. Kuwabariki wale ambao wamesimama kama maadui. Waombee, muombee, mbariki kwa jina la Yesu. Hebu muombee mambo mema, tamka, tamka. Usinyamaze, tamka, usiombe mabaya kwa ajili yake. Usiombe mabaya kwa ajili yake. Yeye ni mtu mzuri, nimekwambia ni shetani. Hebu muombee, mbariki, mbariki kwa jina la Bwana. Usifunge kinywa chako, mbariki. Usifunge kinywa chako, mbariki. Mbariki tena, mbariki katika mchana wa leo. Tamka kwamba abarikiwe, abarikiwe na Mungu, abarikiwe katika nyumba yake, abarikiwe na watoto wake, abarikiwe na kazi yake.
My God, my Lord.
Mbariki kwa jina la Yesu. Hata kama unasikia kufanya kwa machozi, fanya hivyo. Mbariki kwa jina la Yesu. Mbariki, mbariki, usifunge kinywa chako. Mbariki kwa jina la Yesu.
Yes.
Ni kweli atabarikiwa. Mbariki kwa jina la Yesu.
My God, my Lord. My God, my Lord. Tunawabariki maadui zetu. Tunawaombea mema katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema tuwaombee wanaotuuzi. Nasi katika mchana wa leo tunawaombea katika jina la Yesu. Bwana uwabariki. Bariki maisha yao, bariki kazi zao, bariki kila ambacho wanafanya. Bwana ukawabariki katika jina la Yesu. Wewe waombee tu adui zako, waombee mema katika majira haya, waombee tu baraka, waombee ushindi, waombee amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba tu juu yao, usiwaombee mabaya. Umekuwa ukiwaombea mabaya na hata mabaya hayawakuwapata, lakini mchana wa leo waombee mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waombee mema katika mchana wa leo, maana Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. We omba mema juu yao, omba baraka za Mungu juu yao, omba tu afya njema juu yao, omba tu ushindi juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunawaombea maadui zetu, wale wote ambao wamegeuka kuwa maadui, leo tunawaombea mema kwa jina la Yesu. Wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa siri, tunawaombea mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale ambao wamejiweka kuwa maadui zetu bila sisi kujua, mchana wa leo tunawaombea mema. Jehova, tunawaombea mema. Bwana uwatunze, uwalinde, uwafanikishe katika njia zao, wakaone mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usiwapungukie kwa jambo lolote, uwape chakula na kila kitu, wakafanikiwe Bwana kupitia mikono yako. Mungu wa mbinguni, tunawaombea katika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ombea tu adui zako, ombea adui zako, adui zako muombee, adui yako muombee.
Haleluya. Utukuzwe Yesu. Ubarikiwe Mungu wetu mwema, kwa sababu unaweza.
Usimwombee afe, muombee awe salama, ili aone mema ambayo Mungu atakupa.
Uweza wako ni mwingi, fadhili zako ni za ajabu.
Omba tu katika mchana wa leo, muombee awe na maisha marefu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili aone makuu ya Mungu ambaye atayatenda kwako.
Katika jina la Yesu. Utukuzwe Yesu. Hakuna
Omba tu mema juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Amen. Amen. Hebu niseme hivi. Inawezekana uko mahali hapa lakini kuna kitu kilikusumbua. Kuna mtu alikusumbua moyoni, ukabeba kitu fulani ndani yako. Mimi sijui, lakini Mungu anajua. Hebu tukiwa tumefunga macho, kila mmoja afunge macho, kila mmoja afunge macho mbele za Mungu. Najua uko msaada wa Mungu. Uko msaada wa Mungu. Na kama huna shida yoyote unaweza kusimama kwa kumheshimu Mungu.
Itakuwa ni jambo jema kabisa. Kama huna tatizo lolote, unaweza kusimama kwa kumheshimu Mungu. Niseme inawezekana una jambo ambalo limekusumbua kwa miaka mingi. Kuna kitu ambacho kimekutesa na umetembea nacho kwa muda mrefu. Nataka pale ulipo, wala usije mbele, ukiwa umefunga macho yako, weka mkono wako katika moyo wako. Weka mkono katika moyo wako. Weka mkono katika moyo wako. Weka mkono katika moyo wako. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Uko msaada wa Mungu. Uko msaada wa Mungu. Funga macho yako, usimtazame. Mwangalie Kristo. Yeye peke yake anaweza kukusaidia. Ni yeye peke yake anaweza kuponya moyo wako. Ni yeye peke yake anaweza kukutoa katika hiyo shida. Nataka niombe kwa ajili yako, alafu kisha nitakupa kazi ya kufanya. Mungu wetu, tumesogea mbele zako katika siku ya leo. E Mungu, tunakuhitaji. Unatujua, unajua mioyo yetu, unajua yale maumivu yaliyokaa ndani yetu yanaumiza maisha yetu. Lakini Bwana, kwa kutupenda ndio maana umesema nasi siku ya leo. Tunahitaji nguvu yako, tunahitaji uweza wako, tunahitaji nguvu ya kutuwezesha kuwaachilia wale watu kwa jina la Yesu, ili wewe Bwana uponye mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kushikwa na makwazo, tunakataa kukaa katika uchungu, tunakataa kukaa katika mabaya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nitie nguvu tena e Bwana kama nilivyo, ili kuleta uponyaji wa kweli wa moyo wangu na uponyaji wa kweli wa ndugu yangu. Asante Mungu wetu mwema, kwa maana ninajua kwa nguvu yako inawezekana, kwa uwezo wako inawezekana. Ni wewe peke yako unaweza kutusaidia. Na katika siku ya leo kupitia neno lako hili e Bwana, najua uko msaada ambao unateremsha katika maisha yangu ili niweze kupona katika hiyo jambo katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ya neema, sante Bwana kwa sababu ya nguvu yako, sante Bwana kwa sababu ya utendaji wa kimungu katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amina, ampigie Bwana Yesu makofi. Sante sana. Lakini nataka nizungumze kitu hichi ukiwa umekaa keti pale ulipo. Asante sana. Nimekuombea neema ya Mungu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nimekuombea neema ya Mungu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kumsamehe ndugu yako hata kama kuna gharama, msamehe na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe kazi katika siku ya leo. Kwa kuwa tumeomba, iko neema itakayokusaidia. Siku ya leo ukitoka hapa, mtafute yule mtu, mwambie nakupenda ndugu yangu. Kama una pesa, muingizie, mbariki. Kama una kitu chochote, mpelekee, mbariki, na Mungu atakubariki. Na hiyo ni njia ya kwanza ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka habari ya Yakobo wakati alipojua ndugu yake amekwazika, amemkwaza, amemuumiza. Na yeye akakimbia nyumbani kwa sababu ya makwazo. Alipotaka kushughulikia alifanya nini? Alituma zawadi. Kama unashindwa kwenda kwa maneno, tuma zawadi. Mwambie ndugu yangu nakupenda, mtumie. Mtumie kitu chochote, mtumie zawadi yoyote, apokee hiyo zawadi. Atapokea, atafurahi. Ha, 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 ha. Anaweza akajibu vizuri, anaweza akajibu vibaya, lakini ninajua Mungu anakulipa, si kwa kuwa umepanda kwa huyo mtu, anaweza kukulipa kwa kupanda kwa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautalivuna katika shamba lile ulilopanda. Mungu ana njia zake. Akikubariki atakubariki kwa kupitia yule, anaweza akapitia mtu mwingine, lakini utakuwa umetikisa kitu kwenye moyo wake na wewe umetikisa jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mpigie simu huyo mtu, mtumie ujumbe wa baraka, mwambie ninakupenda, wewe ni mbarikiwa, nimekuombea siku ya leo. Una kilo ya sukari, mpelekee. Naweza kusema ninamdai alafu nampelekeaje kilo ya sukari? Mpelekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpelekee, kwa sababu unaponya moyo wako na unaponya moyo wake pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo unapotaka kushughulikia mambo haya, yashughulikie kiroho zaidi, usiyashughulikie kimwili, ili utoke, kwa sababu unachotaka ni wewe utoke.
Usitafute haki yako wakati huu. Usiseme kwa kuwa yeye ndo alinikosea kwamba anatakiwa kufanya hivyo. Hapana. Au kakaa ukasema yeye na alikuwepo ibadani leo, nataka nione atakachofanya. Fanya wewe. Wewe utakuwa miongoni mwa wale washindao kwa sababu umefanya hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule nyuma Bwana asifiwe. Jamani, tumeelewana? Mpigie Bwana Yesu makofi kwa hilo. Amina, amina. Niseme namshukuru Mungu kwa kuwepo kwako, na hata siku ya leo imekuwa njema. Mshike jirani yako mkono, nataka umtabirie maneno haya. Shike jirani yako mkono, nataka umpe unabii huo. Sasa hivi unafanyika nabii kwa ajili ya maisha ya ndugu yako. Mshike mkono, mshike mkono. Nataka umpe utabiri huu, mtabirie, uwe nabii katika maisha. Mwambie Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako kwa jina la Yesu. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele zako kwa jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Yeyote atakayenuka kinyume chako atapigwa mbele yako. Anakuja kwa njia moja, ataondoka kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni neno ambalo Bwana amesema na litakuwa kwako kwa jina la Yesu. Litakuwa kwako kwa jina la Yesu. Litatembea nawe wiki kwa jina la Yesu. Litatokea kwa jina la Yesu. Amina, maana ni Bwana ametaka iwe hivyo katika maisha yako. Hebu niseme ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Wanawake wote watabaki kwa dakika chache kwa sababu tuna mazungumzo kidogo ya kuzungumza na wanawake, lakini wao wengine nitawaruhusu kwenda. Nataka nikuombee wakati unapoondoka. E Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Hatutaacha kuutaja wema wako kila wakati pumzi yako inapokuwa katika vinywa vyetu, katika maisha yetu. Mungu, wewe ni mwema. Asante kwa wema wako katika siku ya leo. Asante kwa sababu umeuonyesha wema wako. Asante kwa sababu umezionyesha fadhili zako. Asante kwa sababu umekuwepo ili utusaidie. Ninakushukuru kwa msaada wa kimbingu ambao umetuma katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, niseme hivi, utukufu juu mbinguni na amani iwepo duniani kwa watu wote ambao Bwana umewarizia, ambao ni kanisa lako. Bwana, weka amani katika maisha yao, weka amani katika nyumba zao, weka amani katika mioyo yao, weka amani katika kazi zao na hata katika ofisi zao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka mema juu ya maisha yao, wakafanikiwa ingiapo na watokapo, wakauone wema wako katika nchi ya walio hai. Asante Mungu, maana utawategemeza na kuwainua, wala hakuna atakayewashusha, kwa kuwa Bwana utatembea pamoja nao. Natamka baraka zikatokee maishani mwao, zikatokee katika kazi zao, zikachipuke katika familia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina. Mungu akubariki sana. Wewe ni mbarikiwa. Geukia jirani yako mwambie wewe ni mbarikiwa. Umebarikiwa na Mungu katika jina la Yesu. Amen.